Moyo wangu unafarijika sana hususan nikimuona mwenyekiti. Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba bwana.
Uko vizuri?
Sana.
Punde si punde, jana nimekaa kaa, nashangaa kocha anasema bye bye German Machine, miezi miwili tu.
Ni sahihi na taarifa wameshatoa, ile ni kazi. Kwa hiyo unauliza kwamba usahihi ama vipi?
Yaani wewe kushtuka ama ulishtuka?
Siwezi kushtuka kwa sababu aliyemleta, sababu ambazo anazieleza za ndani ni kwamba wameshindwana maslahi. Kwa hiyo sio kitu cha kushtusha. Hata wewe kazini kwako kama maslahi yako unaona kama yalipi, huwezi kuendelea. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo yamefikiwa kwa habari ambazo tumezisikia za ndani kwamba wameshindwana kwenye maslahi.
Mwenyekiti umepoa, sio wewe ujue yule ambaye
Kwani kimetokea nini? Kwani Yanga ina shida gani?
mmeleta mashine nyingine lakini
Sasa tayari yani pale wewe unataka kuniambia ile ni taasisi. Kama ni taasisi kuna jambo nadhani litaharibika. Hakuna. Na yule kwani alikuwa anafahamika na nani? Yule kocha. Yaani ukija Yanga wewe, ukija Yanga pale ndo inakukuza, inakutangaza. Kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo yeyote atakayekuja pale atakuwa mkubwa kuliko anayeondoka.
Ila wewe hujaumia kwa German Machine, mzee wa gusa, achia twende kwao kuondoka.
Kwani yeye ndo alosajili wachezaji? Yeye hajasajili wachezaji, yeye kawakuta. Yaani Yanga ikitaka yani sisi wana Yanga ili tutetereke. Siku ambayo Yanga inataka kupata mtikisiko, hata mimi mwenyekiti ninapata mtikisiko nikisikia watu wawili wameondoka.
Nani na nani huyo? Nani na nani? Aziz Ki.
Wa kwanza sio wote sio wameletwa. Yaani nisikilize, ili Yanga itetereke, wa kwanza aondoke Ghalib, wa pili Engineer basi.
Yaani hawa ndo wakiondoka,
Mimi ndo nitatetereka. Lakini zaidi ya hapo hata atoke nani.
Yaani hata Side aondoke.
Nasemaje? Yaani hata aje nani, kwa sababu hawa watu ndo wanaoleta yote hayo. Yanga imeanzishwa, tangu imeanzishwa hatujawahi kufika fainali kwenye CAF Champion yote ile. Hatujawahi kufika. Sasa hawa watu wawili wamekuja, Yanga imefika, na kama sifigisu tayari kuna watu wanashangilia robo fainali wakati watu wameshafika fainali. Kama si wao sisi tusingefika. Kwa hiyo ni watu wawili tu, Gharibu na Engineer basi.